Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema kuwa serikali yake inajitahidi kutathmini idadi ya vikosi vya kijeshi vya Marekani vinavyohitajika katika eneo la Afrika Magharibi kukabiliana na ongezeko la ghasia zinazotekelezwa na makundi yenye itikadi kali katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa ziara yake nchini Senegal, Pompeo amesema kuwa amezungumza kuhusu swala la kuwekwa kwa vikosi vya kijeshi vya Marekani katika eneo la Afrika Magharibi na Rais Macky Sall, huku kukiwa na ripoti kwamba serikali ya Trump inanuia kupunguza idadi ya vikosi vyake barani Afrika. Akizungumzia ziara yake, Pompeo amesema,
This is the beginning of my first trip to sub-Saharan Africa.
Huu ndio mwanzo wa ziara yangu ya kwanza katika eneo la jangwa la Sahara kama waziri wa mambo ya nje. Hakukuwa na mahali bora pa kuangazia kuliko hapa Senegal. Marekani inajivunia kwa kulihesabu taifa la Senegal kama mshirika wake wa karibu katika bara hili.
On the continent.
Pompeo amesema kuwa Marekani itashirikiana na Senegal, mataifa mengine ya Afrika Magharibi na Ufaransa kukabiliana na tishio linaloongezeka la ghasia zinazotekelezwa na makundi yenye itikadi kali.